Kanuni ya pili, jinsi ya kupanda juu. Kwa hiyo mimi nitawafundisha kanuni ya kwanza jinsi ya kuzunguka mkanda kama hii niliyokuwa naisuka, nimeishia hapa, nitaonyesha unaunganishaje. Kanuni ya pili ni kupanda juu, nitaonyesha jinsi ya kupanda juu. Maana yake ukishaweza hizi kanuni mbili, utakuwa na uwezo wa kupanda juu kwa kinainai chochote. Utaanza hapa, utapanda juu hadi inapofika mwisho kabisa. Kwa hiyo ngoja nionyeshe jinsi gani unaunganisha. Hii ndio unaunganisha hivi. Na hapa hakikisha hii unavyounganisha, hakikisha hivi vitu isilegee. Kama hii imelegea, maana yake ukilegea unapunguza kadhaa. Kama hivi nazipunguza hizi kamba zangu zimezidi ndefu, tazikata. Unachokifanya unapotaka kuunganisha hii shanga lazima iwepo huku shanga moja huku shanga moja. Alafu unakuja kuunganisha na hii. Hii unapishanisha kamba ya huku inaenda upande huu na kamba ya huku inaenda upande huu. Hapa utavuta. Ukishavuta unarudi ulikotoka, maana tulikotoka huku, maana yake kamba hii itapita kwenye shanga hii, kamba hii itapita kwenye shanga hii. Alafu hapa tena utapishanisha na hii chupa hii. Hii kamba hii itaenda upande huu na kamba hii itaenda upande huu. Alafu then hapa utavuta. Jitahidi kuvuta ili kipochi chako kikaze. Kisha vuta hivi, unaendelea kupishanisha. Hii kamba hii inapita kwenye hii shanga ya chini, kamba hii pia inapita kwenye hii shanga ya chini. Alafu hapa tena utapishanisha kwenye hii chupa. Hii chupa tuifanye ndio chupa ya mwisho kabisa katika usukaji wa hichi kipochi chako au hapa kwenye kuunganisha. Ukishamaliza hapa utapitisha tu ya mwisho kwenye hii shanga. Ukimaliza utakata kama hivi, umechukua kisu unakata, na hii utapitisha huku. Hapa ukishamaliza unakata, tayari kipochi chako kimeshaanza. Kanuni ya kwanza hii, husika nami kwenye kanuni ya pili jinsi ya kuunganisha kwenda kanuni ya pili jinsi ya kupanda juu. Asante sana. Usisahau kusubscribe account yetu. Asante. Kupanda juu, saizi kanuni ya kwanza kutengeneza mkanda hii hapa, saizi kanuni inayofuata ya pili kupanda juu. Mimi awamu ya pili kwa vile nawafundisha ili niweze kumaliza mapema natumia hizi chupa. Ila hapa unaweza ukatumia mbao, ukatumia dagaa, zipo zingine zinaitwa dagaa, nadhani tutaziona kwa picha hapo. Ila unaweza ukatumia hizi chupa au unaweza ukatumia hizi kutengeneza mkanda mwingine. Kwa hiyo mimi saizi natumia chupa. Cha kwanza unachukua mshipi wako au kabuzi wako huu, unapitisha kwenye shanga moja ya konani hii hapa kama hivi. Ukishapitisha hakikisha kamba inayotokea huku inakuwa mkono wa kushoto na kamba inayotokea huku ni ya mkono wa kulia. Hii ya kushoto, hii ya kulia. Unachofanya ile kamba ya mkono wa kushoto unaweka chupa. Unaweka chupa, kamba ya mkono wa kushoto unaweka chupa. Ukishaweka chupa unaweka shanga moja. Mimi natumia shanga ya blue, so lesi ya nani natumia hii ya blue, unaweka. Ukishaweka hapo unachukua chupa tena unapishanisha. Kamba ile ya kushoto unaweka chupa unapishanisha na kamba ile ya chini ya mkono wa kulia. Hapa nisikilize kwa makini kidogo, wanafunzi wengi inawapa shida sana kwenye jinsi ya kupanda juu. Hapa tena hapo utavuta. Naona hivi kama tumevuta hivi, hapa imekaa hivi. Hapa umeona hivi? Kwa hiyo hapa manake nakumbusha jinsi tulivyoanza. Unaweka chupa, kamba mkono wa kushoto inavaa chupa, alafu unaweka shanga, alafu chupa ya pili unapishanisha. Kwa hiyo kamba mkono wa kushoto kazi yake kwa saizi baada ya kumaliza hapo inavaa shanga. Ukishaweka hii shanga moja, alafu hii kamba mkono wa kulia inapita kwenye hii shanga ya chini inayofuata. Ikishapita unachukua chupa unapishanisha, unachukua chupa yako unapishanisha. Ya kushoto inaenda kulia, ya kulia inaenda kushoto. Kama vile vile tulivyokuwa nafanya mwanzo pale, unavuta. Hapa tena tukumbuke hivi kamba mkono wa kulia inavaa shanga. Kamba hii ya chini maana yake haiwezi kuvaa shanga, ila hii inapita kwenye hii shanga ya chini ambayo ilisukwa kwenye mkanda wako wa mwanzo. Hapa hivi hakikisha unavuta vizuri ili kipochi chako kikaze. Hapa utachukua chupa unapishanisha, hii inaenda upande huu na hii inaenda upande huu hivi. Alafu tena hapa utachukua hii kamba ya chini itapita hapa hivi, na unachukua hii shanga yako unaivesha. Usiweke chupa kabla hujaweka shanga yako. Alafu unachukua chupa unapishanisha, ya kushoto inaenda kulia, ya kulia inakwenda kushoto. And hivi unaendelea kuzunguka mpaka uje hapa ufungie hapa. Kwa hiyo usika nami kwenye video hii, usisahau kusubscribe, comment hapo chini sehemu gani hujaelewa, mimi nitakuelekeza. Asante sana. Ni mimi mwalimu wako Fasadi Saranga kutoka Sunrise. Nyuma ya kamera Yasmini Hamis. Asante. Hapa na hapa kumbuka jinsi tulivyoanza, tumezunguka tumezunguka, saizi niko hapa naendelea. Kwa hiyo upande huu wa kushoto unaweka hii shanga ya blue, alafu unachukua chupa unapishanisha. Unapishanisha kama hivi, unachukua tena unapitisha chini. Naenda haraka haraka kidogo ili kusevu muda, isikuchoshe ndugu mtazamaji.
Kwanza ukitaka kutengeneza hivi vipochi inabidi uwe na utayari. Usiamini kila kitu ambacho jamii inakiamini. Unaweza ukaamini kama hivi vitu ni vigumu sana, haviwezekani. Ila kupitia mtandao kuna wanafunzi wengi wanajifunza kupitia hivi, tunawasaidia, utaweza. Ila kuna baadhi ya video utaziona, tuna Skype ili uweze kulipia kidogo, ili na tutakutumia hizo video. Tukutumia hiyo link ya video, maana yake hizo utaweza kuziona, kama jinsi ya kufunga juu, jinsi ya kufunga chini, kutengeneza mshikio, hivyo vitu vyote hautaviona, utavilipia WhatsApp pale. Gharama yetu ndogo tu shilingi 3500 utalipia, sisi tutakufundisha. Ni hivyo. Kwa hiyo hapo unaendelea. Tuna kitabu chetu cha ujasiriamali, Sunrise Ujasiriamali, unalipa, kinauzwa 7500 soft copy, kina masomo zaidi ya 45 ya ujasiriamali. Kwa hiyo sio mbaya ukakipata hicho kitabu soft copy, tutakutumia kwa WhatsApp au email ili uweze kujifunza vitu kadha wa kadha tofauti tofauti. Tunafundisha vitu vingi, mapochi ya shanga haya, sabuni ya maji, super formula mzito kabisa na vitu vingine. Sasa ukifika hapa, hii kamba ya chini itapita hapa, hii kamba ya juu utaweka hii shanga na utaweka ile chupa ya kupishanisha. Hapa hii chupa ya kupishanisha ni ile ya mwanzo, utapitisha hapa, itaenda juu, na hii ya huku na hii ya huku utaipitisha hapa. Ukishamaliza hapa, maana yake kuvuta, nadhani jinsi ya kufunga wote tunafahamu. Utarudi nyuma, utakunja vizuri kipochi chako, utarudi hivi na upande huu unarudi, maana yake utarudi kwenye shanga hii, shanga hii, alafu then utavuta, utapishanisha, kamba hii itaenda upande huu, kamba hii itaenda upande huu. Hivi ndio jinsi tunavyofunga kwenye vipochi vyetu vya shanga. Kama ulikuwa hujui, jua sasa hivyo. Utavuta, ukishapishanisha tuvuta kwa nguvu, alafu tena utapitisha tena hapa, utapishanisha. Sasa hapa tumeshajifunza kanuni nyingi mbili. Tumejifunza kanuni ya kwanza jinsi ya kutengeneza mkanda, kanuni ya pili jinsi ya kupanda. Kama wewe mjanja hapa, yani tayari makapu umeshakamilisha kanuni. Ila bado kanuni ya tatu tu ambayo hiyo huwa inasumbua. Na kanuni hiyo pia itapatikana, manake hiyo kanuni utailipia kiasi fulani cha hela ili uweze kutumia kanuni ya mwisho. Sasa hapa mimi naashumu kama nimeshamaliza tayari. Maana yake huku kupanda wewe utaamua kupanda tena, utaweka kupanda. Ila kitu ambacho nataka kuongezea kwamba kama unataka kutumia hizi, utengeneze mkanda wa kutumia hizi tupu, ndio jinsi ambavyo nataka kwenda kukufundisha kabla sijaenda kwenye kanuni ya tatu. Itakuwa maana yake kanuni hii ya pili jinsi ya kupanda. Naenda haraka haraka kidogo. Hapa utachukua kamba yako, utaweka kama kawaida. Nisikilize kwa makini. Ukishaweka hii hapa, unachukua hii kamba upande wa kushoto, unavalisha shanga ya kwanza, unavalisha shanga ya pili, shanga ya tatu unapishanisha na ile kamba ya chini ya upande huo wa kulia. Unapishanisha. Unapishanisha hivi. Alafu hii kamba ya chini ya kulia utaipitisha kwenye ile shanga ya chini hivi. Alafu hii kamba ya kushoto utavaa shanga ya kwanza, shanga ya pili inapishanisha. Kwa hiyo mchezo unakuwa hii kamba ya kushoto inavaa shanga ya kwanza, kamba ya pili, shanga ya pili inapishanishwa na kamba ya kulia. Kazi ya kamba ya kulia yeye kupita chini na kupishanishwa tu. Kazi ya kamba ya kushoto yeye kuvaa shanga na kupishanisha na kamba ile na shanga nyingine. Inavaa shanga na hii shanga nyingine ni ya wote kwa ufupi. Hivi utaendelea kupishanisha hivi. Hivyo endelea kuangalia video hii, sehemu ambayo unaona hujaelewa rudisha polepole, ukiwezekana save hiyo video kwenye gallery yako ili uweze kuiona, au offline. Una save offline ili uweze kuona mwanzo mpaka mwisho. Lengo letu kila mtu aweze kujua hivi vitu na tutimize ile sera ya kusema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Ni mimi mwalimu wako Fasadi Saranga, nyuma ya kamera Yasmini Hamis. Asante.